Morning guys, nawapenda sana, karibuni kwa channel ya Charles Mwalimu Family Documentaries. Niko hapa kwa haka ka cube ketu, kanyumba ketu, ka mahali petu pa kutulia. Najua kwako huwa pazuri sana sababu hata ukikorogwa huko nje wa office, kitu cha mwisho utafanya ni kurudi kwako na kukuja kutulia. Kurudi kwako na kuja kujituliza. Ukichoka huko nje ndipo unakuja kulala. Kwako ni kwa maana sana. Kwa sababu mwisho wa siku utatoka kwenda kutafuta, utatoka kwenda kuengage na marafiki, wale wa mpira watatoka kwenda kuwatch, but finally si utarudi tu kwa nyumba. Aya, sasa mi niko hapa tu kwa nyumba, naitwa Charles, mke wangu anaitwa Mercy. Watoto wetu huyu tunamuita Apostle, huyu unamuona hapo mbele akicheza. Halafu kuna kale kasichana kakubwa kanaitwa Mbule, kameenda shule. So haka kamebaki hapo, ni kucheza tu, yeye anacheza peke yake tu. Mi nimekuja tupige story. Sawa sawa, nimekuja tu kuonyesha tu vile maisha yetu yanaendelea. Sisi tuko sawa. Bebe ameenda wapi? Acha niseme ameenda kwa beshte yake. Kuna kitu alikuwa ameplan. Kuna kitu alikuwa ameplan. So ameenda kufanya hiyo ni mambo ya ladies. So mambo ya ladies tuachie ladies. So sisi tuko hapa. Sisi nataka kuonyesha vile kale kamtu kanacheza. Yaani tu siwezi imagine juzi tu kamekuwa kadogo, kalikuwa kananyonya, sahii ako 1, 3. Kalikuwa tu kametoka hosi tukikabeba. Sasa saa hii ndio ako tu. Kamegrow. Kameanza tu kucheza cheza hivyo hivyo kidogo kidogo, usikie ameingia shule kama huyo mwenzake. Mtoto anakuwa haraka. Ona sasa anacheza na brush yangu ya kufanya nini? Ya kupiga viatu kiwi. You see? Sijui kama wewe. Apostle. Huyu tunapendanga kumuita Apostle kwa sababu ni suti tu saa zote. Anashinda na suti. Baby suit, hizi baby suit zake. Zenye ndizo anashinda nazo sana. Na hiyo ndio huwa anafurahia. Anacheza tu hapa. Apostle. Apostle. Najifunika nisikuone. Nakuona tu. Nakuona tu. Nakuona. Ati nakuona hata ukijifunika. Na hiyo kitu iko na vumbi itakupea homa, achana nayo. Itakupea homa, iko na vumbi, iache tu. Ama ni gari. Itakuja kukubuyia gari ya toy. Ucheze nayo juu inakaa kucheza nayo. Ndio unafurahia tu. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Ukae hapa nakuja. Ile kitu ya kananibamba guys. Kamejua kuitikia. Kikaambia ukae hapa nakuja. Kanaitikia. Kikaambia mambo, nasema poa.
Yeah, those are some of things kameanza kurecognize. Alafu kakikosea, ukikakemea, kata react kwa sababu kameanza kujinotice. Ulipanda mbrum. Ulipanda mbrum. Ulipanda mbrum. Alafu another funny thing guys about huyu mtoto wetu, alikuwa anaogopa sana gari. Alikuwa anaogopa sana gari. Tukipanda gari kutoka hapa town, kutoka hapa mpaka town, anaogopa, kanaenda kakililia watu kwa njia. But now the funny thing, jana nilikuwa tumetoka na babe na tukambeba. Tulikuwa tumetoka na babe na tukakabeba. But hakulia, imagine. Yaani alizoea. Alizoea. Hiyo ndio kitu pia inanifurahisha na yeye. Alizoea, aliacha kulialia ovyo bure kwa gari. Juu akiona vitu zinakimbia nje, yeye anaanza kulia. Vile kanafurahia. Sijui guys kama kuna mawimbo zinapiga huko nje. Unajua niliwaambianga tunaishi kwa nyumba za mabati. Pia watu wanaweza shangaa vile tumevanish hii ukuta yetu, tumeweka vitu mpaka huku juu vile mnaona hivi. Watu wanaweza dhani ati tunaishi kwa nyumba ya mawe. No. Ni za mabati tu, ndio maana hata unasikia jirani ameweka muziki huko mbali, but bado unasikika. So naomba Mungu tu wakati nita post isianze kuleta shida na copyright juu hizo muziki, juu sio kupenda kwangu, zinapigwa huko nje. So another thing guys, I had told you nilibuyia babe simu. Fikiria mliona kwa the previous video. And then hii ndio simu alikuwa anatumia before nibuyie simu, imagine. Hiyo ni aibu gani? Inakaa aje? Sasa hii hata tumeiachia watoto wacheze. Tumeiachia sasa, hiyo imekuwa ya toy ya watoto. Kitambo alikuwa anatumia hii. Sasa hii ile simu niko nayo kali. Kali sana. So hii imekuwa sasa kama toy yao ya kuchezea. Acha watupetupe huko juu saa hii haina kazi. So mtu kamondosi umetupa huko chini, anaonanga watu wakifagia, ndio anataka kufagia. Hizi viatu zangu za job. Sawa sawa. Hizi viatu zangu za job. By then niko off. I'll be back on action. Ziko off sahi, I'll be back next week. Si leo nimewaambia ni Sato ya tarehe 31st January 2026. Nitarudi huko tarehe 6. Acha zipumzike hapo. Posto mtoto na utashtukia anakuja hii side. Hizi pegs zitamwagwa zote chini, pungulu. Zitapakae hapa na sasa aanze kufanya fanya hivi. Fanya hivi, zimeenda huko chini. Zikienda chini zinampa kibarua mwenye anayeokota. So I wish to, let me turn the camera. I wish to end my video there. I wish to end my video there. Nilikuwa nimekuja tupige story. Najua nikiboeka tu nyinyi ndio nitakuja tu tupige story na nyinyi. Yeah, babe ametoka. Yule mtoto mkubwa ako shule, huyu hajui kuongea, hamwezi piga story. So Inabidi tu ukae hivyo. But nimefurahia kushoot hii video, mwenye atapatana nayo impendeze na awatch, si ni asante. Mwenye atapatana nayo awatch na impendeze, si ni asante. Kama itakupendeza, si ungoje kuna ya next, huenda itakupendeza. Stick hapo hapo. This is Charles' Family Documentaries ya kuweka our past, ya kuhifadhi our past, ya kuweka video zetu za mwanzo mwanzo za ma-TBT. Tukuange tunaangalia tunaona wa huku ndiko Mungu alitutoa, so itakuwa fine. So kwa wenye wamewatch, wenye wameona hiyo, asanteni. Wenye tumekuwa na nyinyi kutoka ikianza saa hii inaisha, asanteni tu. Thank you. Nawapenda. Endeleeni kusupport where possible. Yeah. Haya. Kuja ka baby. Kuja. Kuja sasa.